Ebana, ishu ya Lulu pamoja na Wema Sepetu tunaona inazidi kuwa kubwa, imekuwa ni story pana sana na mpaka sasa hivi imekuwa ikimake headline kutokana na matukio ama mambo yenyewe namna ambavyo yalivyokuwa. Na haya yote sababu ama vidole lawama nyingi zinaenda kwake Wema Sepetu baada ya kuuliza swali ambalo tayari lilishakuwa na majibu alafu imeshapita kitambo, kwa sababu hakuna asiyejua kwamba Lulu tayari alishahukumiwa kwa kesi hiyo iliyomkabili, kwamba naye alihusika katika kifo cha marehemu Steven Kanumba. Kwa baada ya hile tunaona kabisa kwamba kwa upande mwingine tunafahamishwa kwamba Lulu amemu-unfollow kabisa Wema Sepetu. Unajua vile Wema Sepetu alikuwa na udada fulani vyema, alikuwa na ubesti fulani hivi kwake Lulu, alikuwa anaitana baby nini, lakini Lulu ameonekana amekerekwa na ameumizwa ipasavyo, yani ameumizwa. Unajua hakuna kitu kibaya kama kukumbushwa yale machungu ambayo tayari ulishayasahau. Sasa tunajua kabisa kwamba Lulu alipitia katika wakati mgumu sana kipindi kile. Yaani alipitia mambo makubwa na magumu kiasi ya kwamba hata hayakuendana na umri wake. Sasa issue ilikuwa kubwa sana, ila Lulu bana ameamua kufunguka vingine ambavyo hata hatuvifahamu na wala hatukuwahi kuvisikia. Na ndiyo habari ambayo nimekusogezea right now. Unajua hii issue ilivyokuwepo, kila mmoja alipata kujua, kila mmoja alipata kusikia kwamba Lulu amehusika, sijui nini, na hata Mama Kanumba alivyokuwa anaeleza kwenye kile kipindi cha Cook with Wema Sepetu, alieleza ni namna gani Lulu alikorofishana na Kanumba usiku ule, kwamba Lulu ameenda kwa Kanumba alafu anajikuta vile anazungumza habari ya kwamba anazungumza na simu huko afu mwenzie yuko huko. Baada ya kuingia ndani mwenzie kumuuliza, issue ikawa kubwa, kila mmoja akajikuta anakasirishwa na kitendo ambacho amekifanya mwenzake. Sasa kumbe kuna vitu vingi sana nyuma ya pazia ambavyo hatuvifahamu, na ndio maana unaambiwa kwamba haya mambo ya kusikia sikia tu na yeye unafuatisha mkumbo, haujapata evidence, haujafanya research ya hiko kitu, unaanza tu kumhukumu mtu bila kujua undani wa kitu, yanakuwaga ni mabaya sana, kwa sababu mengi sana sisi tuliyapata kuyaona mtandaoni na watu wengi sana wakamdhihaki Lulu nini, lakini kwa upande mwingine kumbe Lulu alikuwa na yake ya moyoni ambayo aliyapitia kipindi kile, na yeye kwake ameamua kuyataja kama aina fulani vya unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu ukizingatia Lulu kipindi kile yupo kwenye mahusiano na Kanumba, alikuwa chini ya umri stahiki, yani kisheria chini ya miaka 18 huwezi ukaingia kwenye mahusiano na mtu ukaishi naye kabisa. Kwa hiyo watu wengine wamemlaumu huyu mama kwa kuona kwamba hata yeye pia mwanae alikuwa na kosa, sio kwamba mnamnyoshea tu vidole Lulu. Unaona kwamba hata yeye pia mama pamoja na marehemu mtoto wake walikuwa na makosa. Kwa nini waliweza kukaa na huyu mtoto wakati alikuwa chini ya miaka 10, miaka hiyo chini ya umri wa miaka 18, na haitakiwi kisheria. Sasa kuna mmoja hapa alicomment kwa jinsi gani alikuwa anamtetea Lulu, kwa maana ya kwamba hata mama vile vile hatakiwi kuwa na kinyongo, yani asilazimishe vinyongo wakati hata wao pia walikuwa na kosa. Ndio Lulu akajibu kwa masikitiko makubwa, anasema hakuna siku ambayo yeye yani hakuna mtu ambaye alimuona siku ya tukio, kwa sababu alipitia ukatili wa kijinsia wa ajabu, mwili mzima ulikuwa na mapanga nini. Kwa kuna vitu vikubwa sana ambavyo alivipitia sisi hatujui. Tulikuwa tunajua Lulu amekuwa ni sababu ya marehemu kufariki, lakini hatukujua alipitia kitu gani mpaka yeye mpaka kwenda polisi, mpaka kufanya nini. Unaona, kumbe mengi sana yalikuwa yamejificha. Ngoja nikusomee baadhi ya comment wale ambao walikuwa wanazungumza kwa habari ya kwamba hata mama pia anatakiwa akae chini atafakari pia, sio kumnyoshea tu kidole Lulu. Na nitakupatia pia jibu la Lulu kwa maana ya kwamba alivyosema ni kwa nini anasema amepitia manyanyaso ya kijinsia. Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza, lakini right now nikukumbushe tu kama huja subscribe, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele, lakini pia endelea kutufuatilia mara kwa mara kwa update nyingi za kijanja utazipata hapa hapa. Kikubwa tu uwahi kusubscribe. Kuna huyu mmoja alimwambia Lulu akasema kama mamako aliweza kumsamehe marehemu kwa kukutumia ukiwa chini ya umri stahiki, yeye ni nani alazimishe vinyongo? Tunaelewa inauma, ila inabidi akubali hata mwanae alikuwa anakosea na atapata tabu sana. Yani anachokimaanisha kwamba kama yeye Lulu, mama yake Lulu, aliweza kumsamehe marehemu kwa kumtumia mtoto wake, unaona, chini ya miaka 18, kwa sababu alikuwa chini ya umri stahiki, inamaanisha ya kwamba Lulu hakuwa mtu mzima kipindi kile cha kumilikiwa na mwanaume yeyote, unaona. Kwa hiyo inaonyesha kama Kanumba alikuwa naye kinguvu hivi, kwa sababu alikuwa chini yake, alikuwa anamtrain namna ya uigizaji, alafu mtoto mdogo kama yule. Kwa hiyo unajua kuna ule ushawishi mwingi, mtu anaweza kumdanganya alafu akakubali. Kwa hiyo ndicho anachokimaanisha kwamba kama mama yako Lulu aliweza kumsamehe marehemu Kwa kukutumia wewe chini ya umri ya kuweza hata kwenda kushtaki. Kwa nini yeye mama wa Kanumba alazimishe kuwa na kinyongo? Tunaelewa sana, tunaelewa kama inauma, ila afahamu kwamba akafahamu hata mwanae pia alikuwa ana makosa na atapata tabu sana endapo akiendekeza hivyo vinyongo. Kuna mwingine ndo hapa Lulu sasa akajibu akasema kwamba yani akamwambia plus, yani akaongezea yani nyama kutoka kwenye hii comment ya huyu kwamba anamaanisha kwamba ni kweli kabisa ulichokisema kwamba mama yangu alisamehe kwa kosa ambalo alilifanya wao, ila akaongeza plus, akaandika plus, plus na maana nyongeza yake. Lakini pia unaweza ukasema hata vile vile, yani ukiongezea, hakuna mtu aliyeniona siku ya tukio, nilipitia ukatili wa kijinsia wa ajabu, mwili mzima ulikuwa na alama za kucha na mapanga, walioniona polisi wanajua hilo. Sijui wanatakaga watu waongee hata tulivyoamua kuviacha vipite. Tena kama wewe ni mwanamke hautakiwi kunyoosha kidole hata siku moja. Nimekaa gerezani na 80% ya kesi pale ni kesi kama hii iliyotokea kwangu. Wengine zimewatokea za ndoa, anaozungumzia kwa habari ya ndoa kwamba mtu namkuta yupo gerezani kule ameacha watoto wake wanateseka kwa mitazamo ambayo ni negative kama hii hapa. Kwa anachomaanisha kwamba light kama watu wangejua ni kitu gani ambacho alikipitia Lulu siku ile mpaka marehemu yule ama Kanumba akafariki, wala wasingezungumza. Na wewe kama mwanamke hautakiwi hata kumnyoshea kidole Lulu, kwa sababu huu ni ukatili wa kijinsia ambao aliupitia, ambapo hata wewe pia one day unaweza ukapitia haya, alafu sijui nani atakutetea. Kwa anamaanisha kwamba siku ile yeye alipitia manyanyaso mengi sana, mwili mzima ulikuwa na alama na mapanga. Sasa watu wanajaribu kutafakari kwamba alichezea kipigo kutoka kwa marehemu ama ni vipi? Unaona? Na anasema waliomuona yeye na wanaofahamu hili jambo ni polisi tu. Kwa hiyo hata wao pia waliamua tu kuviacha vipite, ila watu hawataki kuelewa, wanataka watu waendelee kuzungumza. Na ndio maana Lulu ameamua kufunguka kwa upande wake kwamba yani ninyi hamjui tu, ila hakuna anayejua. Yani hakuna mtu aliyemuona siku ya tukio jinsi ilivyokuwepo. Na ndio maana Lulu kumbe ndio maana ameamua tu yapite, kwa sababu kama ni adhabu ameshatumikia, sasa mengine ya nini? Hata kama mama hataki kumsamehe, lakini Lulu tumeona kabisa ni mtu ambaye hapendagi kabisa hata kuzungumzia haya mambo, kwa sababu kwa upande mwingine ni vitu ambavyo vinaumiza sana. Baada ya Lulu kuzungumza kwa habari ya kwamba alipitia unyanyasaji ama ukatili mwingi sana wa kijinsia kwa siku ile ya tukio, watu wengi sana wametumia huo muda kumpa pole Lulu ama kumfariji Lulu, kwamba kuna huyu hapa anamwambia Lulu, songa mbele dada mzuri, achana na mengine, uwezaye kuhukumu Mungu peke yake. Ulipitia magumu ukiwa mdogo, ila unajua dhahabu ikitakiwa kung'aa lazima ipitishwe kwenye moto. Don't worry mami, piga kazi. Mwingine akamwambia Lulu, usipoteze kabisa muda wako kwa kusema chochote. Ukweli anaujua yule mama. Ukweli anaujua yule mama, mtoto wake hakuwa malaika. Atupishe sie listen. Na yani hapa anajaribu kumshauri kwamba Lulu achana nao, kwamba yani ukweli anaujua yule mama, lakini pia mtoto wake hakuwa malaika, kwamba yeye mtoto wake hana kosa, kosa lionekane kwako tu, no. Mwingine akamwambia Lulu, basi usiendelee kuwajibu hao wapuuzi, mimi ni mwanaume na nina umri sawa na wako, lakini I can't put myself in your shoes. Kuna muda nawaza kwenye hayo yote uliyoyapitia including buildings za mitandaoni, how comes you are still sane? Yani anamaanisha kwamba yeye atamani atajibu, I mean, atamani hata Lulu aendelee kuwajibu wao kwa sababu anawaona ni upuuzi. Anasema kwamba yeye ni mwanaume ambaye ana umri kama wa Lulu, lakini hawezi hata mara moja kuvaa kiatu cha Lulu kwa mambo ambayo ameyapitia ambayo hayakulingana kabisa na umri wake. Kwa hiyo ni katika harakati tu za kumwambia a step forward, asiangalie nyuma na vitu vingine kama hivyo. Unaona? Kuna huyu mwingine akaongezea pale pale akasema cha kushangaza basi hakutakiwa hata kumsogelea Lulu at that age. Unaona, alikuwa anamaanisha kwamba yani kwamba kipindi kile ambacho Lulu alikuwa ni mtoto, marehemu Steven Kanumba hakutakiwa kabisa hata kumsogelea Lulu kwa umri ule, kwa sababu ni kosa kisheria. Kwa hapo anajaribu kumwambia mama yule mama kwamba ni sawa unasema hivyo, lakini muda mwingine inatakiwa utafakari vizuri kwamba mwenye kosa pia ni mwanao, hata mtoto wako pia alikuwa na kosa. Usimnyoshee tu kidole Lulu wakati yeye pia alikosea. Sema tu mama yake na Lulu aliamua tu kusamee, ila angeamua kumfungulia kesi basi angeweza kumfungulia na sasa hivi angekuwa ni mambo mengine kabisa. Kwa hiyo tunaambiwa hii issue imekuwa kubwa na mpaka sasa hivi.
Hivi Lulu amechukua maamuzi magumu ya kumu unfollow kabisa kwenye Instagram page yake Wema Sepetu kutokana na haya mambo ambayo yamesababishwa, kwa sababu sasa mtu ni sawa, watu wengine wanamtetea sana Wema kwa sababu alikuwa kwenye kipindi, kwenye show, mwisho wa siku pale yeye ananilia, anatafuta pesa, kwa lazima atafute ni engo gani ambayo itahiti, hata kwa kuuliza jambo ambalo unajua kabisa limepitwa na wakati. Lakini watu wanajiuliza kwamba inakuwaje mpaka mtu muulize swali kama lile wakati unajua kabisa kwamba huyu mama ana chuki na yule Lulu, yani bado ana kinyongo naye. Kwa hata siku moja hawezi akaacha kulijibu hilo swali, ama hawezi akajibu kwa uzuri, ni lazima ataendelea kumponda na kumchafua zaidi Lulu. Lakini kwa upande mwingine wanasema ni lazima Wema afanye vile kwa sababu walikuwa wote, yani huyo jamaa wote walishawahi kudate naye, na maana wote ni maex wa marehemu Steven Kanumba, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo pale Wema alikuwa anatafuta tu vile, yani visirani visirani, tunajua vile. Sasa sijui issue itafikia wapi, lakini ni kitu ambacho kweli kabisa kimeonekana hakijapendeza wengi, especially Lulu amekuwa ni kama amekumbushwa machungu, sababu tunajua ni kwa kipindi gani Lulu alitumikia kifungo chake, alafu kwa kosa ambalo kweli kabisa kama hivi anavyosema ni kweli kwamba alikuwa amepitia ukatili wa kijinsia sana kipindi kile, basi Lulu hastahili hata kunyoshewa kidole jamani. Na yeye kama ni mwanamke, Lulu anajaribu kutushauri kwamba haitakiwi hata kumnyoshea kidole, kwa sababu mwisho wa siku na unaweza ukaupitia mambo kama haya alafu usipate mtu wa kukufariji ukaanza kunungunika mwenyewe. Ni mambo ambayo huwa yanatokea duniani. Kwa mwenzako anapopata shida, basi unatakiwa kumfariji na sio tena kumhukumu na kumlaumu kwamba kwa nini ulifanya vile na vitu vingine kama hivyo. Tuta drop comment yako niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia mara kwa mara kwa update nyingi. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, like na kushare. Sina la ziada, share up kwako.